Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena leo tunaendelea kuzungumzia masala mbalimbali ya dini ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Kiislamu, heshima ya dini haitopatikana ila kwa Waislamu wao wenyewe. Tunapoona hata vyama vya siasa, tunaona kuna vyama vingi, kuna CCM, kuna Chadema, kuna CUF, kuna NCCR. Hawaendeshi mambo yao ila kwa vikao. Na ndio maana rais anapotaka kuwateua watu kuwa viongozi wa kumsaidia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, anakuwa makini sana. Na ndio maana utasikia rais anakuambia, nilimtengua fulani bin fulani kuwa mkuu wa mkoa, lakini nimetengua, tutamtafutia kazi nyingine ya kufanya. Ina maana watu wa usalama wamenusanusa, wakabaini wewe bwana una makando kando, huna uwezo, hufai nafasi tuliyomwambia rais akupe. Itabidi rais akuondoe. Rais anakuondoa kweli. Na kuondoa kule si kwamba rais hakutaki, anakutaka, lakini ameona huna uwezo wa kukaa nafasi ile. Sijui kwa mfumo huu Waislamu tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hata sisi Waislamu si kila aliyesoma anaweza akawa kiongozi katika taasisi, katika jamii, katika eneo lolote. Uongozi ni talenti, uongozi ni uwezo, uongozi ni kutangulia, namna ya kuwaelekeza, kuongoza katika njia iliyo sahihi. Ndio maana uongozi. Na hasa uongozi wa dini. Uongozi wa dini unahitaji imani na yakini ya hali ya juu. Leo imefikia viongozi wote wa dini wanataka wawe mabilionea kama wafanyabiashara. Kiongozi wa dini anataka atembee na gari ya milioni 300. Gari ya kutembelea kiongozi wa dini anataka apande gari ya milioni 300. Subhanallah. Gari ya milioni 300. Wakati wa kiongozi wa dini ungechukua gari ya milioni 50 ambayo inaweza kukupeleka kijijini na mjini ukazunguka ukafanya kazi zako za dawa. 250, kwa nini usitafute vijana wa Kiislamu wanaofanya ibada au hata wasiofanya ibada wanaofanya mambo ya kihuni, ukawashawishi wakapata utulivu? Sababu si kila anayefanya uhuni basi anautamani ule uhuni au wizi. Kuna watu vijana wa Kiislamu wanafanya maovu kwa sababu hawana pesa. Mfano, juzi nilikuwa naona vijana fulani wamekamatwa kule Ethiopia na cocaine. Wanaiomba serikali ya Tanzania iwasaidie. Wakaulizwa kwa nini mnauza unga? Wote vijana wa Kiislamu wote, tena 90% walikuwa Zanzibar. Wakasema wallahi, mmoja anasema mimi na mke na mtoto, mtoto wangu ana kansa ya damu. Nimejaribu kuhangaika taasisi zote nimekwama. Huu ni umasikini, kumbe nikaingia kwenye dimbwi hili, nimekuja kuangamia. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila anayefanya uhalifu basi amenuia au ametaka kufanya uhalifu. Kuna watu wanafanya uhalifu kwa sababu wamekwama maskini. Kwa hiyo tusiangalie serikali tu kwamba kila kitu serikali. Waislamu tutakuwa tunafeli mambo yetu. Tujitahidi sana kutengeneza hata si vyanzo vya kuwarahisishia vijana maisha, kuwarahisishia vijana wetu maisha. Sasa utashangaa unakuta kiongozi wa dini ana gari kama la milioni 300. La nini? Service ya gari hiyo inakosi karibuni 1 million. Ya nini hiyo? Ni anasa. Sasa sababu nyingine ni ipi inayofanya vijana wa Kiislamu waingie kwenye muziki? Kwa sababu nimehesabu, nataka nikuelezeni kweli, nimefanya takwimu, nimeangalia Diamond Muislamu, Alikiba Muislamu, Khadija Kopa Muislamu, Mzee Yusufu Muislamu, kina waimbaji yote, TX Moshi Muislamu. Vijana wengi wengi wa Bongo Flava ni Waislamu, na mikoa inayoongoza kutoa vijana wengi waimbaji wa muziki ni Tanga, Kigoma, Morogoro na Dar es Salaam yenyewe ambayo ni Pwani. Zanzibar taarabu. Unafikiri kwa nini vijana wanakuwa namna hii? Alafu wakishakuwa waimba muziki wanakuwa na kiburi, wana maneno ya kumtukana hata Mungu aliyewaacha wafanye, kwa sababu hatuwezi kusema Mungu kawapa maovu. Mungu amewapa njia mbili, washukuru au wakufuru. Wamechagua njia ya kukufuru. Katika ule ile kufuru anaoifanya Mungu kawaacha, wakirejea atawapokea. Kwa nini mnafikiri Mungu amewaacha waendelee kukufuru na wao wanaendelea kukufuru? Sasa mnafikiri kwa nini vijana wetu wanafikia hali hiyo?
Tusikie tuseme la kweli, kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Vijana wengi wa Kiislamu tumeshindwa kuandaa masomo ya dini ya kuwafanya wawe na hofu kwa Mungu. Na ndio maana mnamwona ndugu yetu kijana wetu Konde juzi amezungumza, amesema baba yangu mimi ni shekhe na mimi mwenyewe nimesoma madrasa. Subhanallah. Yaani maneno yao yanatosha kukuwekeni wazi kwamba alikuwa akisoma lakini bado ni mtu mjinga. Kwa sababu mtu aliyesoma dini akaijua dini, kwanza hawezi kuimba muziki, pili hawezi kuchora tattoo, tatu hawezi kuchora, hawezi kuvaa mahereni masikioni, nne hawezi kuvaa macheni ya dhahabu, tano hawezi kusuka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote mwenye kuvaa mavazi ya mwanamke, mtu huyo amelaaniwa. Na yeyote mwenye kuvaa mavazi ya mwanaume, mtu huyo amelaaniwa. Yeyote mwenye kuunga nywele mwanamke kuunga nywele amelaaniwa. Wanaunga nywele wasanii wetu. Yeyote mwenye kuchora tattoo, laana ya Mungu iko juu yake. Sasa hawa vijana watapona kwa Mungu? Na wanasema tunaijua Qur'an. Leo nimemwona H Baba yuko kwenye mtandao mmoja anasema wazi kabisa kwamba mimi naitwa Hamisi, lakini ana shida, nikitaka kwenda kusali natoa hii, akatoa eleni zake akaziweka pembeni. Hebu muangalie kidogo H Baba huyu hapa.
Yaani tatizo
Kuzungumziwa kwenye mitandao, nikaona nije hapa kwa H Baba analipi la kuzungumza baada ya kuona Harmonize amefika hapo alipofika, na mpaka leo tumeona Mwijaku ameenda kuonana na shehe fulani hivi kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo H Baba atazungumza mambo mengi kidogo kwenye PTV Tanzania. Nadhani wengi mlimisi H Baba kusikia anazungumza nini kuhusu kitu hicho ambacho wengi mnaona na mmetoa maoni mbalimbali. Kwa hiyo twende moja kwa moja tumsikie mwanamuziki H Baba, au sio? Karibu sana H.
na sipendi uongo, eti swala eti nizungumze kwamba ndio maana tunakwambia H Baba hayuko sawa kwenye usawa wao wanaotaka wao. Mimi siwezi kuwa wewe wala huwezi kuwa mimi, na siwezi kufanana na wewe na wewe huwezi kufanana na mimi. Na mimi siishi kwenye uongo, mimi naishi kwenye fact. Ndicho kinachowauma watu. Unajua ukiwa shabiki wa mziki, ukisikia msanii wako anasemwa vibaya, unachukia. Unachukiwa. Wewe ni shabiki wa mziki, hatuzungumzii mziki hapa. Hapa tunazungumzia maisha halisi ya msanii. Kama tunazungumzia mziki, endelea kushabikia mziki wake. Kama tunazungumzia maisha halisi ya msanii, tuheshimiane. Kwa hiyo mimi hapa tu labda tu nikupe pole wewe pia na mashabiki wake pia. Mimi walimsema kweli, ukinichukia. Wangapi wamenichukia ni muda gani mpaka leo? Wangapi wameongea mambo kibao? Watu washaungana, watu washakaa vikao mpaka vimevunjika hadi watu wamekosana. Wanamuinda tu H Baba.
H Baba, ulikuwa unawindwa?
Waniwinde mara ngapi sasa brother? Au mpaka tuzungumze mengine? Au mpaka tuzungumze ya ndani?
Nani akuwinde H Baba?
Maana nikakwambia hivi, mimi ni H Baba, naishi kwa uwezo wa Allah pekee, naishi kwa uwezo wa Mungu. Simuogopi mtu kwa sababu wewe ni mtu kama mimi. Vikao vyenu niendeleeni kukaa hivyo hivyo vya kumpoteza H Baba. H Baba ni H Baba. Sio leo watu walianza miaka hiyo, sio nyinyi wa leo. Yaani unajua kuna mtu anatumia nguvu kubwa, lakini hiyo nguvu haitamsaidia kitu kwa sababu mimi na njia zangu nazofanya na kuna maisha yangu. Mambo hivi? Na kuna maisha ambayo mimi nayafanya. Kwa hiyo hatuwezi kufanana.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo H Baba ulianza kuandamwa tangu Mpenzi Bubu?
Sio mpenzi.
Muangalie. Mnamwona? Mnamwona? Anasema wazi kwamba yeye ni Muislamu na anasali, anasijida, si mnamwona? Lakini kwa akili ya kawaida huyu Muislamu kweli anajitambua? Ni kwamba mashehe tumeshindwa kuwashibisha maneno ya Mungu. Sina maana watu wote wawe wacha Mungu wawe watakatifu. Sina maana. Kwa hiyo watu kama hawa kama kina H Baba wanafanya maovu wakijua. H Baba ni kijana handsome, mtoto wa Kiislamu, anasali, inasemekana amewasaidia wazazi wake na kadhalika. Lakini H Baba anakuambia ametoka familia ya kimaskini, akaona mziki utamlipa na unamlipa. Tungekuwa na mifumo mizuri watukufu wa Kiislamu, si viongozi wa dini, tungepunguza baadhi ya matatizo kwa vijana wa Kiislamu. Sisemi tunaweza tukamaliza, tungepunguza, tukawa tunawapa mikopo isiyokuwa na riba. Hawa vijana kuna baadhi ya mambo wangepunguza. Sasa nakwenda kwa tukio niliona juzi kwa kaka yangu au mdogo wangu. Kishki ni mdogo kwangu, ila ni mkubwa kielimu. Na yeye sizungumzi kwa kumbomoa. Kishki ni mtu anayeheshimika na namheshimu sana, Ni msomi wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa akifanya mambo mengi ya kheri. Sina ugomvi naye, lakini nataka nilizungumze ili kama mawaidha kwa watu, na yeye nimzindue. Sababu nafasi ya kumfuata nimeshindwa, namba yake nimeikosa. Nilikuwa na namba yake lakini simu yangu imekuwa na matatizo ya kufuta namba. Nimeona, na sizungumzi kwa kumdhalilisha. Naomba nielewe hata Kishki. Kwanza, jambo la kwanza, Kishki ana kaka yake mmoja anaitwa Sheikh Abdul Kadir. Nataka niwaeleze Waislamu. Sheikh Abdul Kadir ambaye ni kaka yake Kishki, huyu Sheikh ni mwana wa chuoni, sio mtu mjinga. Na kama tungekuwa na wana wa vyuoni 30 Tanzania, na hapa wallahi wa billahi wa tallahi, kama Sheikh Abdul Kadir kaka yake Kishki, Uislamu ungestarehe sana nchi hii. Sisemi wengine sio mashehe, msinidharau, msione kwamba nawadharau, lakini tufike sehemu kuna shehe, kuna afadhali, kuna bora zaidi. Kakake Kishki ni bora zaidi. Kwanza kakake Kishki ni mvivu kusema, ni mtu wa mwisho kusema, na usemaji wako ukimwangalia ni wa dini na uliojaa uchamungu na haiba ya upole. Kakake Kishki ukimwona hata kukutana naye barabarani ni mtu mwenye tabasamu, hana kiburi, ni mtu mwenye tabasamu. Kwa kweli huyu mtu, huyu shekhe, sijawahi kumsikia hata siku moja malumbano kwamba mimi naswali sunna, salafi wako hivi, sijui shia wako hivi, hapendi, na ndio Uislamu. Sijawahi kumsikia kumuingiza mtu motoni na kumtoa kumuingiza peponi, sijawahi kumsikia. Na akisoma Qur'ani mpaka unajisikia raha. Kwa maana nzima huyu ni kakake Kishki, Sheikh Abdul Kadir. Sasa Kishki mwenyewe ina maana ametoka nyumba ya dini. Inaeleweka, kuna watu wametoka nyumba za kishenzi ila Mungu kamjalia kuijua dini. Sasa Kishki katoka nyumba ya dini, Qur'ani inasomwa nyumbani kwao usiku na mchana, mchana na usiku. Sasa kidogo nimkumbushe, nimemuona kidogo mdogo wangu Kishki una madhaifu kidogo. Sema tatizo letu sisi Waafrika tuna kitu kimoja, mtu akisema ukweli, akiambia ukweli, jamii inachukia. Wale wanampenda kama unamvunjia heshima. Hapana, sio kumvunjia heshima, ni kumpenda. Kitendo cha shekhe wangu Kishki kumuita jana yule msanii mmoja yule anaitwa nani yule anatangaza tangaza makamali kwenye nani? Ni mtangaza kamali. Na kuonyesha kwamba ulimuita bado hana adabu hata kwako. Alafu kamwandikia barua aje kwako Konde Boy, wanavyomuita watoto wa mjini wao wenyewe. Au Harmonize aje kwako. Ulimuita Mwijaku. Ukasema nimemwandikia barua hii namuomba Konde Boy aje au Harmonize aje. Kwa kweli Sheikh Kishki, nikueleze wewe ni sheikh, watu wanakuheshimu sana. Achana nao vijana. Achana na kubabaika na pesa zao. Achana na hawa watoto. Kwanza kimfumo huo tu mimi binafsi naona umechemka shekhe wangu. Kwa sababu gani? Huyu mtoto sio muumini, sio muumini wa dini. Harmonize sio muumini wa dini. Nikaingia na mashaka ukasema kwamba kuna watu walikupigia simu kutoka nje, umetembea nchi nyingi, ni kweli umetembea. Wamekupigia watu kutoka nje ya nchi wakakwambia kwamba bwana, vipi, kwa nini msimuite yule mtu? Hivi kweli Waislamu walioko nje ya nchi mnazuzuka na Harmonize mpaka mnamshughulisha Sheikh Kishki amwite Harmonize kweli? Yaani mnamwambia Sheikh amwite Harmonize aje? Kwa lipi Harmonize alilonalo ndani ya dini? Kwamba kwa kufanya hivyo Harmonize Uislamu utapungukiwa sana, Uislamu utadhalilika. Anadhalilika yeye Harmonize, sio mashehe. Mimi nitakushangaa hata nyinyi Waislamu ndani wa nje ya nchi. Au mnashoboka na yale maneno anayovaa? Au mnashoboka na yale matatu aliyoweka? Waislamu wahitaji watu wachafu kama hao. Harmonize ni Muislamu lakini si muumini. La kwanza. La pili, muangalie hata Mwijaku alivyokuwa, kama mliona clip anavyoongea na shekhe. Wallahi ni kiburi kitupu. Ningelikuwa mimi ni shekhe siwezi kuongea na mtu muhuni kama huyu. Tufike sehemu tuwe na nidhamu ya dini. Umeitwa na Shekhe Kishki, nenda umevaa basi angalau mavazi ya stara, hata kama utakapovaa kuwa umevaa nguo, vaa suruali yenye heshima, nguo kwa heshima, kaongee na heshima, kwa heshima na unyenyekevu. Hivi Mwijaku huna kanzu, mbona wewe unavaa kanzu? Mbona wewe unavaa kofia? Hivi kwa ulivyovaa hivyo jana kwa Kishki, ungeitwa na rais ungevaa hivyo? Ungeitwa na mbunge ungevaa hivyo? Ungeitwa na waziri ungevaa hivyo? Sasa mbona mnafanya mashehe kwamba ni viatu?
Alafu mashehe wakisema mnasema oh, mnatuhukumu. Hakuna shehe anayehukumu bwana. Kazi ya shehe sio kuhukumu, kazi ya shehe ni kusema kwamba ukifanya hivi utakwenda hapa, ukifanya hivi utakwenda hapa, kwa sababu kazi ya Mungu si kupeleka watu motoni au peponi. Kazi ya Mungu ni kutoa maelekezo. Motoni utaenda mwenyewe, peponi utaenda mwenyewe. Tusidanganyane, tusidanganyane. Mfano Konde Boy, kwa jinsi ulivyo hivyo, kama utakufa bila kutubia, ukaacha matatu, ukafa na tatu zako, ukafa na nywele zako umesuka, ukafa na heleni zako sikioni, wallahi wanakudanganya watu wanaotaka pesa yako tu. Ukifa kwa hali hiyo, Konde Boy, Harmonize, kwa Mungu utakuwa na majibu makubwa sana, na utakuwa katika wakati mgumu, kwa sababu jinsi ulivyojiweka, hakuna hata mtume mmoja alikuwa hivyo, na Mungu amekataza na mtume akakataza. Sasa wewe umeng'ang'ania ya nini? Yaani labda nikukumbushe kaka yangu Kishki, wewe uliwahi kumwambia Afande Sele kwamba ni bora afya, ulimlani kabisa. Kwa nini usitumie nafasi yako hii kumweleza Harmonize kupitia vyombo vya habari kwamba usimtukane, wala sihitaji mtukane Harmonize. Ungemweleza tu, tunahitaji sisi uache kuchezea Uislamu. Maneno uliyosema katika mfumo wa dini yetu hayafai. Toba ni baina yako wewe na Mungu wako, nenda ukatubu, na kutubu uache kabisa muziki, ndio jambo la mwisho. Huwezi kumwambia mtu atubu au aje aseme na wewe shekhe atoke hapo akaimbe muziki, hivi unajichukuliaje? Mwijaku jana leo anaongea na wewe kavaa miwani meusi, kama anaongea na muhuni mwenzie kama uko kijiweni vile. Nikasema angalia hata mtu mwenyewe alimpa barua. Ayo ukiangalia hata ile bado ukaenda mbali ukampongeza Mwijaku kwa kwenda hija, ukaacha kumwambia ukweli shehe wangu Kishki. Kule hija ni kama ameenda kutalii ile umra, japo kwa nimeona Sunday Manara, Haji Manara anasema kuna shehe nimemuona. Jamani, kwa nini mnakuwa mnavuruga majina ya mashehe? Manara nimeona kwenye TikTok moja anasema kuna shehe alinishambulia sana mimi, lakini kamfuatilia nimemkuta yeye alibaka mbuzi mpaka mbuzi ikafa. Kwa kuwa shehe alibaka mbuzi ndio na yeye sikwambia kwa amekosea. Aya, shehe gani anaweza kabaka mbuzi? Ni maneno ya kuwakatisha tamaa mashehe, kwa sababu wasiseme kwamba wanataka watu wakifanya maovu waachwe, wasiambiwe. Sasa haya ndio matatizo. Shehe wangu Kishki ulimshambulia sana Askofu Devi wa Arusha alivyojiita mtume au alivyojiita nabii, walivyokwenda baadhi ya Waislamu na baadhi ya watu wakasema kwamba mbona Kishki umemshambulia Devi? Hakusema yeye nabii wa Waislamu, yeye amesema nabii wa Wakristo, na Wakristo wote wamekaa kimya, ina maana wanakubali wao. Yeye hakusema nabii kwa kwetu si Waislamu. Angekuwa Muislamu sawa, Devi hata asingejiita nabii. Kitendo cha kuwa na imani ile alionayo tu kwa imani yetu sisi sio sahihi bado. Kwa ajiite nabii asijiite nabii, bado uko katika matatizo. Ni sawa na mtu kumwambia bwana, hebu luka kinyesi hiki kanyaga mkojo, zote ni najisi tu. Bwana, usile nguruwe, kunywa mchuzi tu leo, leo tutakula supu ya nguruwe, bado ni ile haramu. Ndivyo ilivyo kwa Jodevi kwa imani yetu sisi. Sasa mbona ulimshambulia Jodevi hukumwita? Japo kwa Jodevi sio Mkristo, na Jodevi ndio anataka mahubiri ya saa, kwa sababu yeye ni jahili na sio Muislamu. Huyu Harmonize yeye ni Muislamu. Harmonize hahitaji mawaidha, anatakiwa kukumbushwa. Na ukumbushwaji wa Harmonize, yeye mwenyewe amesema anajua dini. Sasa bado mnahangaika naye wa nini huyu? Wa nini? Na ndio yule mtume wa nabii uliyemfuata kule Mkuranga, yule ni sawa, alikuwa Muislamu na anafanya ibada, ila alikosea maneno yake ya kihuni kujiita mtume, ile kumfuata ilikuwa ni sawa. Kwa hadhi uliyofikia mdogo wangu Kishki, wallahi wewe ni mtu mkubwa sana mbele ya uso wa Waislamu, si mtu mdogo unavyojifikiri. Yaani wewe unatakiwa kumwita kwa barua, basi nikueleze, ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri, ndio nitakuwa muandikie barua ya heshima kama ile. Mimi Sheikh Kishki ninakuomba mheshimiwa waziri, kesho ufike ofisini kwangu. Mbona maaskofu wanaandikia mawaziri na wanakwenda kwa heshima, na bahati nzuri watu wanakuheshimu sana. Wewe sio mtu wa kumwandikia Harmonize barua aje kwako afanye nini? Harmonize yeye kama yeye ndio alitakiwa aandike barua ya kukuomba wewe, Sheikh Kishki, salamu alaikum, mimi Harmonize Kwa madhambi niliyoyafanya, kwanza naomba radhi kwa Mwenyezi Mungu na kwenu Waislamu na kwako wewe kama shekhe wa Waislamu. Ninaomba siku fulani na tarehe fulani, kama utakuwa na nafasi shekhe, naomba nifike, unipe muda kama dakika 30 au dakika 40 nifanye mazungumzo na wewe. Sasa wewe ungemwambia njoo au nitakuwa sipo au njoo siku fulani, lakini sio wewe wa kumuita Harmonize. Ina maana unataka umlazimishe, hata akija kwako atakuja tu kwa kuangalia jina lako Kishki ni kubwa. Kwa hiyo akija kwako anataka atumie ile talent yako, yani ile brand yako Sheikh Kishki, ili na yeye sasa asimame, aliyewauzi ambao ni Waislamu wasimwambie tena kwa kupitia jina lako wewe. Sio kama naeleweka. Hii ndio maana yake. Lakini nataka nikwambie kaka yangu Kishki na Waislamu wote, kwa nini huwa tukitofautiana sisi Waislamu kwa Waislamu huwa mkimbia haraka kutwita ili tukae kwenye shule kila mmoja aeleze, kwa sababu tunapobomoana kwenye maiki tunawapa faida wasiokuwa Waislamu. Lakini kwa nini wamtwiti tukitofautiana? Mfano, mimi Mwaipopo tuliwahi kutofautiana na mhubiri mmoja, nikaeleza mambo yake kwenye public, na baadhi ya wahubiri ambao ni wanafiki, mimi nasema ukweli tu, sababu wahubiri hata sisi tuna shida sana. Wahubiri tuna shida, tumeshindwa kumtengeneza mzee Yusufu kwa kweli kabisa. Hata hivyo tunambomoa mzee Yusufu. Wahubiri mliotembea naye Yusufu mmemsababishia arudi kwenye ukafiri, kwa sababu wahubiri hamkumtengeneza Yusufu kwa misingi ya uchamungu. Imani ya mwanadamu hata akizaliwa katika Uislamu inayumba. Imani ya mwanadamu yoyote inapanda na kushuka. Yusufu kweli alikuwa na madeni, akatembea na wahubiri. Kazi kubwa kwa wahubiri ilikuwa ni kufanya mikutano Mombasa, Mwanza, Tanga, wapi, wanachangisha hela, wanagawana, wanakula. Ndio ilikuwa kazi yao, ndio kweli. Hakuna msaada wa kumpa kwamba bwana Yusufu kweli una deni, tukutengenezee jambo fulani deni lako lilipwe, kwa sababu umerudi kwa Mungu, lazima tukusaidie ndugu zako Waislamu. Muislamu ndugu yake Muislamu. Hivi ni nani anaweza kastahimili njaa? Mtume anasema, sijui kama ni hadithi mjarabu hiyo, kama ni haki, umaskini ukizidi kwa Muislamu kafiri jamii mlangoni. Upigeni vita sana umaskini. Na kuna maneno ya Rasuli akasema, jengeni dunia kama mtaishi milele, jengeni akhera yenu kama mtaondoka kesho. Sasa hakuna mwanaume mbele ya njaa wala mkate mgumu kwenye chai, haipo. Wahubiri wakamwandama mzee Yusufu kwa maslahi kwamba akisema watapata pesa, na kweli alikuwa akisema wanapata pesa, lakini ile pesa kwa inapigwa karata. Wakamtembeza Mombasa wapi, lakini wallahi wa billahi, muulizeni Yusufu. Mimi niliwahi kumpigia simu Yusufu. Mimi mwenyewe nilimpigia simu Yusufu, nikamwambia Sheikh Yusuf, nakuomba nikuone, tukae nikupe ramani. Yusufu alikuwa amezungukwa na watu wanajua kusema. Wakamwambia usiende kwa Mwaipopo, atakudanganya. Usiende kabisa, yule sio yule. Nikamwambia haya baba, endelea. Endelea. Akaendelea. Sasa kilichokuja kumkuta ni kipi? Kwa hata sisi tunafanya kusema wahubiri ni sehemu ya matatizo, kwa sababu hatukujipanga. Mimi nilitofautiana na mhubiri mmoja na niliyosema ni ya kweli na Mungu anajua, mpaka kiama nitasema ni ya kweli. Wahubiri wakawa usiku wako na mimi wananieleza, mchana wako kwake. Usiku wako na mimi, mchana wako yuko kwake. Wallahi hao wahubiri hao, japo kwa si yote, baadhi kwa 90%. Lakini sikuona shekhe hata mmoja, mhubiri hata mmoja aliyesema bwana Mwaipopo na wewe bwana uliyetuhumiwa, hebu njooni kwangu, mimi ni shekhe, mtukae, Mwaipopo ueleze na wewe unatuhumiwa ueleze, tumalize Kiislamu. Sikuona Muislamu. Sababu Mwaipopo hana hela, Harmonize hana hela, japo kwa hela chafu za haramu anazo. Mwijaku superstar, kila ukifungua mtandao Mwijaku, kwa lazima aitwe kwa adabu. Hata akija amevaa miwani meusi anaongea na shekhe, kavaa kofia la sweta kichwani, kavaa t-shirt, kavaa jeans modo, ataongea tu nini, superstar maarufu. Dini inakwenda ina heshima ya wasomi wa dini tunaiharibu. Yaani nakwambieni tu, huwa sina kufuruga dini, na kwa kweli si, itakwenda. Mtafika siku mtanielewa tu Waislamu. Iko siku mtanielewa Mwaipopo alikuwa anasema nini na sasa tuko wapi.
Na mkumbuke Waislamu tumetoka wapi, kwamba uongo wetu ndio umetufikisha hapa. Na kwa pieni kwa dini ya Mungu tumemaliza 6 juzi kufunga. Asilimia kubwa ya viongozi wa Kiislamu si wa kweli. Mtaona kama kila siku mimi hapana, nawaeleza haya wabadilike. Mfano tu nitakupeni nimalize. Waislamu kipindi cha nyuma miaka 20 tulitangaza BAKWATA haifai kabisa. Ni sisi. Na hasa wahubiri kwa Alimalidi, Khidmat Dawati Islamia na wanaharakati, na wakasema BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu Tanzania, sio baraza kuu, wakasema ni balaa kuu la Waislamu Tanzania. Waislamu wengine wakaandamana wakaenda wakaiteka BAKWATA wakati wa Mwinyi, kama mnakumbuka. Mwinyi akamwambia iacheni BAKWATA, anzisheni taasisi yenu, mimi nakupeni usajili, sajilini. Ikasajiliwa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, ilisajiliwa. Nakukumbusheni, imekwenda Baraza Kuu. Hata Morogoro tupo ofisi ilikosa, ikawa hapa Dar es Salaam tu. Ofisi ziko chochoroni za upigaji za ujanja ujanja. Sasa watu wakajiuliza, mlisema BAKWATA imeshindwa, nyinyi mmeachiwa taasisi ina usajili kama wale wa BAKWATA, BAKWATA iwaingilia iwazuii, mbona mfanyi? Basi mfanyeni. Imekwenda imekwenda, wakaanzisha shule ya maimamu. Ikaanzishwa shule ya maimamu. Shule ya maimamu imekufa. Shura badala ya kujikita kutangaza dini, kurahisishia maisha ya dini watu, kuwatengenezea watu maisha, wallahi mpaka shule inakufa mpaka leo. Imeshindwa kujenga msikiti hata mmoja mpaka leo. BAKWATA ipo na haijazuiwa na serikali. Shura badala ya kufanya kazi ya Mungu ikajikita yenyewe ni makongamano na maandamano. Makongamano yale badala ya kufundisha watu dini ikawa ni kuwachonganisha Waislamu na serikali. Wallahi nakuapia ninyi Waislamu. Ikawa kila siku Baraza Kuu la Jumuiya za Kiislamu ni mada za kubomoa serikali. Wakajifanya wakati ule Osama anapigana kule, wao ndio wasemaji wa Bin Laden. Sasa Osama, shule ya maimamu, wakawa wao ndio wasemaji wa Osama. Wallahi. Maana wao ndio wasemaji wa Kafu wao, wasemaji wa Osama wao, warafiki wa Lipumba hao. Imekwenda Kafu chali, shula chali, Baraza Kuu la Jumuiya ya Kiislamu chali. Na sio kwamba chali kwa wema, na tuhuma mbaya za ubatilifu wa mali za umma, mali za Waislamu. Hoi! Haya, kuna BAKWATA. Wao ndio walikuwa wakisema serikali haifai, serikali hivi. Sasa serikali imekuacheni mhubiri dini, bado haifai kwa lipi? Haijakuzuia msifanye makongamano. Yani ikawa ni maandamano kila siku. Iraki siku moja inapigana kule, Saddam anapigwa. Si kuna vitu kwa kweli tulikuwa tunafanya vya hovyo sana. Shule inawaambia watu tuchange hela tuwapatie wenzetu wa Iraq. Yaani si tuchangie pesa tuwape wa Iraq katika vita. Subhanallah. Mimi nikawauliza siku moja nikamwambia hivi, nyinyi mnajua bajeti ya Iraq kwa mwaka? Bajeti ya Iraq ya mwaka mmoja kwa wakati ule, ya mwaka mmoja kwa wakati ule, hiyo ni bajeti ya miaka 5 ya Tanzania, ya serikali nzima ya Tanzania. Sasa sisi Waislamu wachache hapa Dar es Salaam tuchange pesa tuipeleke Iraq, hivi naingia akilini? Ni sawa kusema Balesa akiugua sisi tumchangie hela, mimi nimchangie hela Mwaipopo. Nikienda wanangu na mwanzo tuchangie hela wanangu, tumsaidie Balesa anaumwa. Ni akili. Kwa nini nisiseme kwamba nimwombee tu dua Balesa anaumwa basi natosha? Hivyo unaweza kumchangia Balesa hela? Sasa ndio mambo yalikuwa yakifanyika wakati ule. Chuki Asumani akasababishwa vurugu ambazo zilifanyika hapo Mbechai, tukasababisha mauaji ya bure, watu wakapigwa mabunduki ya Mbechai kwa sababu mambo madogo, kukosa busara tu, kukosa busara tu. Mimi nakuelezeni, busara tu tulikosa Waislamu. Chuki kavunjwa kiuno hapo, mpaka leo Chuki najua alipo. Nimeenda kumtembelea Tabata, anasema mimi nimeachwa na Waislamu wenzangu. Alikuwa na mtambani kwamba msaada hakuna, hii shule imemtumia, imekusanya mapesa, we hajapelekwa kokote, yupo mpaka kesho, nikitaka nawapeleka. Wallahi billahi, na mwende mkamsikize mwenyewe. Wamechanga mapesa shule chungu mzima, Chuki hakupelekwa kokote, ametelekezwa mpaka leo yupo. Sasa hiyo ndio dini. Tukisema kina mabomu nasema nadhalilisha watu, tuache uwezo huo. Hiyo ndio dini ndugu zangu. Kwa hiyo mimi ningekushaurini tupunguze sana miemko kwenye dini. Kuna watu wanamsema huyu Harmonize kwa sababu ya husuda. Kuna watu wanamsema Harmonize kwa chuki binafsi. Kuna watu wanamsema Harmonize kutafuta kiki.
Kuna watu wanamsema Harmonize kwa lillahi, kwa dini, kwa lillahi. Lakini Harmonize hata akija kwako Sheikh Kishki, huwezi kumvua zile cheni anazovaa, huwezi kumvua heleni, huwezi kumvua kumwambia kanyoe yale manywele anayoacha amesuka, hawezi kufuta zile tattoo. Mimi ningekushauri shehe wangu Sheikh Kishki, wewe ni msomi wa dini, jamii inakuheshimu sana wallahi, achana na watoto, usimpe nafasi kabisa kuja kwako. Kama unataka kumhubiri, ita YouTube yako, watu wengi wanaifuata, zungumza maneno ya dini, usimtukane, usimpeleke motoni, muombee dua. Na watu wakikulazimisha, kwani muovu katika Uislamu ni yetu Harmonize ndio anatakiwa kuokolewa au kuhubiriwa? Mbona wako Waislamu wema hawana maovu? Hatuwahubiri, hatuwang'ang'anii tukamng'ang'ania Harmonize. Wa nini? Mimi ndo najiuliza ni wa nini? Kwa nilichokiona hapa, hata hao wasanii wameshatuona sisi ni watu wepesi, ni watu wa bulebule, ni watu wepesi. Takupeni mfano nimalizie, wenzetu wa Kristo walivyokuwa na nidhamu kwa viongozi wao. Hili nakupeni wazi kabisa, sio kama kina Mwijaku mnakuja kwa mashehe mmevaa kihuni. Kuna wakati yupo Maalim Seif Sharif Hamad akiwa hai na ndugu yangu Edward Ngonyani Lowassa alikuwa hai, alifariki Idrisa Abdul Wakil, alifariki mzee Jumbe. Watu wamekwenda kwenye msiba wa Jumbe. Wakati huo Seif na Lowassa wako kitu kimoja kwenye Ukawa. Viongozi wote wameenda msibani na rais wa Zanzibar alikuwa ni Ali Mohamed Shein. Alipofika Shein akampa mkono Maalim Seif. Samahani kwa kutaja wote wametangulia mbele yake, siwataji kwa ubaya, kukumbusheni hichi kisa mkijue. Shein akaenda kumpa mkono Seif Sharif. Wallahi Seif Sharif alikataa. Alikataa kabisa, kuonyesha kwamba mimi sikutaki ule ugomvi wa kisiasa, hata hapa msibani mimi bado ninao. Na kuelezeni ilikuwa ni siasa. Alivyokuja Lowassa akawapa mikono wale wahasimu wake. Lowassa wakamuuliza, wewe umekuja na huyu Seif, itafuteni hiyo klipu. Mwenzako amekataa kumpa mkono, wewe mbona umempa mkono huyu? Wallahi alisema hivi, hivi kweli mimi mbele ya baba Askofu Malasusa nifanye tukio kama hilo? Baba Askofu atanionaje mimi? Angalieni maneno haya, wenzetu walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana kwa viongozi wa kiroho. Akasema yani hata ni kumnyima mkono yule asimu wake wa kisiasa alikataa. Akasema siwezi kuacha kumsalimia mimi mbele ya baba Askofu Malasusa, lazima nimsalimie baba askofu. Wallahi alisimama alimsalimia. Lakini Muislamu alikataa kumpa mkono Muislamu mwenzake, alikataa. Sasa angalieni nidhamu ya wenzetu wasiokuwa sisi kwa ajili ya imani yao, wanavyoienzi imani na kuheshimu sura ya kiongozi wa kiroho kwa mbele yao. Sisi tuna matatizo na hii kudharaulikwa wote tumetengeneza sisi. Sisi wenyewe tunatengeneza tudharauliwe, tunajiweka kuwa matawi ya chini mno na bila kujitambua. Tunayo Qur'ani yenye maneno mazito ya kusoma hata milima ikaweza kutawanyika. Tunaweza tukaisoma Qur'ani ikapasua popote. Ama nimelieleza hili kwa yakini na utulivu, sina ugomvi, narudia na Sheikh Kishki. Sheikh Kishki ni shekhe, ni kijana aliyekulia nyumba ya dini, ni ndugu yangu katika imani na ninamsupport kwa mambo yake yote anayoyafanya. Lakini kwa hili mimi ni mshauri na wala simsemi kwa kumtukana, la, ninamshauri kama kiongozi wangu wa kiroho, achane na Harmonize. Watu wengi wameshamsema, kama kujirudi atajirudi, na toba ni baina yake na Mungu. Huo ndio kweli, sio paka waambie Watanzania wote nimetubu wewe. Atubu mbele, toba ni yeye na Mungu wake inshallah. Na Mungu anao nafasi ya kumsamehe. Wako watu wengi walifanya mambo ya kikafiri na Mungu amewasamehe, itakuwa yeye Harmonize. Na kiumri ni vijana hawa wanaibukia katika ujana, wametoka katika maisha ya kimaskini, kaipata pesa akiwa mtu mkubwa kama hivyo, amelala kwenye mikeka. Sasa lazima azuzuke na yale maisha. Hakujua kama anaweza kalala mwanamke mwenye makalio namna ile. Hakujua kama atalala nyumba kama ile anayolala Harmonize. Hakujua kama anaweza kaishi maisha alionayo Harmonize, kutembea na gari na escort ya watu watatu wanaomlinda. Hakujua nyota ya jua imemwangukia. Acha yeye, wako watu walikuwa wanasali Tabora pale kwenda kumkuta.
Alipata pesa kijana kaacha kabisa na kusali na akawa anapiga maji. Kwa hiyo pesa ndivyo ilivyo, ni mtihani. Na pesa yake mnaweza anaipata kwenye ubaya, haipati kwenye neema. Sasa mtamshangaje kulisema hilo? La msingi ni kwamba ni sisi wenyewe wanapoandaa mafuta yao kina Diamond, wanapoandaa mafuta yao kina Alikiba, wanaandaa mafuta sio nani, sisi vimbelembele pale tumekaa. Futari imeandaliwa na vijana wasanii. Alhamdulillah, sisi tukuwafuata wao, tumefuata futari. Haya, futari hiyo wamenunua watu gani? Si ndio wale wale? Ndio wale wale niliyosema. Hawa wanatakiwa hata futari wakiambiwa mbeni, hata sisi wadhi yenu, iteni wahuni wenzenu mle futari yenu. Sisi ni viongozi wa kiroho, tutakula futari ya watu wanaomheshimu Mungu na Mtume na kuheshimu Ramadhani. Lakini hatuwezi kustahimili njaa. Hatuwezi kustahimili njaa na matatizo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee njaa. Wallahi tumuombe Mungu atuondolee njaa. Ni mtihani mkubwa sana. La mwisho, ndugu zangu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa, kasoro tu uzee na umauti, hivi havina dawa. Mimi nitazeeka na mimi nitakufa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wanapata maradhi, lakini nimechunguza sana, wengi hawana imani na Mungu kwamba Mungu anaweza, ila tuna imani na akili zetu kwamba nikifanya hili naweza nikapona. Kumbe sivyo. Mungu anaweza kumpa uponyaji mtu yoyote na kwa wakati wowote. Allah anaweza. Watu wengi wanafikiri umaskini unaoandama na maradhi yanayoandama kwamba Mungu ametaka iwe hivyo. Hapana, ila Mungu ameacha tu awe hivyo, lakini Mungu hakutaka. Mungu ameacha tu wawe hivyo, ila Mungu hakutaka. Mungu angetaka watu wawe hivyo, asingesema tupewe hata zaka, angeacha tu. Hata hiyo zaka Mungu amesema watu maskini wapewe ili kuwahendo wasiwe na wasiwasi katika nafsi. Sasa watu wengi haya maisha yanayumba na mazingira yao yanayumba kutokana hata vifo vingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kifo kinachotokana na kadari ya Mungu, vifo vingi vitatokana na ushirikina na uchawi na husda ukiwemo. Sasa wale wagonjwa wengi wenye matatizo yafuatayo, mtu anakuwa ana maradhi ya kishirikina kabisa ya uchawi. Usiku akilala anaota kama anafanya tendo la ndoa, kama anaingilia au anaingiliwa, maumivu makali sana ya kichwa, mgongo kuwa unauma, mwili wake wote unakuwa unauma sana, anakuwa anasikia wakati mwingine baridi kali au joto kali, kuwa mchafu, hataki kukoga au kuwa msafi kila wakati na kupenda manukato sana, macho kutokuona mbali, miguu kuwa inapasua na kusikia ganzi kali kwenye miguu, na kuwa nasikia kichefuchefu na kusikia ndani ya tumbo kama kuna vitu vinatembea. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani au uchawi. Uchawi unatesa na unavuruga maisha. Kuna mwingine anaweza kuwa anafanya biashara, biashara yake haitoki, wateja wakija wanakuta kama amefunga duka, kumbe yuko wazi tu. Wallahi billahi, wateja wakija wanakuta duka limefungwa, kumbe yuko wazi. Amekwenda Ulaya anatafuta maisha, kufa akibeba mimba inatoka, kukaa na mume hawezi, kukaa na mke hawezi, gubu kila siku. Familia kuitana wachawi, familia kuitana wachawi, migogoro ya familia kwa familia. Haya yote ni maradhi yanayotokana na ushirikina na uchawi. Ushirikina sasa hivi wachawi ni wengi, washirikina ni wengi, mnaumiza watu. Shekhe, kama una matatizo hayo, na kwa pia kwa dini ya Mungu, mimi nitakutumia mafuta ambayo ni mafuta ya ajabu kabisa. Ukiwa nje nitakutumia kwa DHL, ukiwa ndani ya nchi nitakutumia kwa basi, popote ulipo. Lakini bahati mbaya watu wengi hawaamini kama watu watapona. Watu wanapona. Sitaki kuonesha ushuhuda kwenye YouTube humu. Tunaonyesha kwa mtu anayetaka kuonyeshwa, asiyetaka tuwezi kuonyesha. Watu wanapona, brother. Wanapona. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ukiwa matatizo nitumie namba zako za simu. Nipigie simu yangu ya WhatsApp popote ulipo, mimi nitakupigia simu yako. Wengine anapata pesa hajui anakokwenda, na akitafuta pesa hapati.
Wengine wanashindwa tendo la ndoa, na wale watu wenye ule ugonjwa unaitwa mgoro, unatoka bawasiri, inatoka utumbo kwenye haja kubwa. Iko dawa yake nitakupatia mwenyewe utakubali. Siku 7 tu inapona. Siku 7 tu. Na wale wanaoshindwa kushiriki tendo la ndoa, wallahi nitakupatia, utakubali. Hakuna kulala, iko. Kwa hiyo mimi niwanasihi sana ndugu zangu, tupunguze sana ushirikina. Watu wengi wanapenda kwanza kupiga ramli, huo ni ushirikina. Ukimwambia anakuambia X-ray. Jamani, acheni hayo mambo hayafai. Acheni. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura 21:35, kila nafsi itaonja mauti. Kuonja ina maana utapata ladha ya kile kifo, roho inapotoka, ladha utaisikia. Sasa ukiwa mtu mwema, ndio yale nimekwambia mwanzo, Mungu apeleki mtu motoni. Ukiwa ni mtu mwema, Mungu hata kudhulumu. Hata kudhulumu wewe. Ukiwa mtu mwema utalipwa yale yale mema, wala Mungu hawezi kusahau. Ukiwa mtu muovu utalipwa ule ule uovu. Fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Na nukta ya ukweli, Waislamu wengi hatuitaki. Nukta ya ukweli hatuitaki. Tunataka sana nukta ya uongo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watu watatu Mwenyezi Mungu hataangalia kwa jicho la rehema. Mtu wa kwanza anayefanya maovu akiwa paka afikia utu uzima, yani kapita miaka 45 anafanya maovu tu, ni mshenzi anafanya maovu, ni shida sana kusamehewa huyo mtu. Siku ya Kiyama Mungu hatamwangalia kwa jicho la rehema. Mtu wa pili ambaye Mungu hatamwangalia kwa jicho la rehema, kiongozi muongo kwa watu wake. Ndugu zangu viongozi wa dini, tupunguze uongo. Leo umesema hili, kesho hilo. Unaomba sadaka msikitini 50,000, unasema tununua luku, kesho unaongeza hata mkudeleo ilikuwa 100,000, wachanga na moja unakula kesho kutwa hivi, mara leteni mchango. Yaani unatengeneza matukio matukio tu matukio basi. Mungu hata kuangalia kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Na kwa nini utengeneze uongo? Wale watu wote wapo kwa ajili yako, waeleze matatizo katika njia ya haki, watakusikiliza tu, watafanya. Mtu wa tatu ni maskini jeuri. Wewe Mungu amekunyima pesa, au umelogwa tu kwa upati pesa, umefungwa upati riziki, maskini ya Mungu, wachawi mnaumiza watu, watu wabaya kabisa nyinyi. Unaye tajiri unakuwa unamjibu maneno ya kunya, ya kifedhuli, ya kishenzi. Sasa nani anataka kusaidia? Kama vile mama yetu Mange Kimambi. Kesho nitakuwa na press kubwa kuhusu Mange Kimambi. Naona watu wanamchezea. Sasa dawa yake imefika. Dawa yake imefika na siku zake zinahesabika Mange Kimambi. Hatuwezi kuwa na watu washenzi wa namna hii. Kesho nitakuwa na press na Mange Kimambi, anisubiri tu. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi kabisa na utafurahi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.